Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikirudi tena katika kuelezea miongoni mwa faida za maktaba hii au jumuiya ya dawa ya Uislamu katika hii maktaba yake kuna mambo gani mengine aliyoandalia. Nikaweza kugusia kuhusiana na nukta ya ruqyatu sharia au masaili ya tiba ya kisheria, ambayo tiba hiyo tumeipangilia katika taratibu kama hizi au katika sehemu kama hii kwa sababu maalum, tukijua kwamba hakuna kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu kama afya, na vile vile tukijua kwamba baada mja kumjua Mungu wake na dini yake na kujua mtume wake na kitabu chake, bila shaka anahitajika kujua adui wa dini hii na adui wa Allah, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwan. Kwa hivyo tunatambua kabisa kwamba uadui wa shaytan Allah ametutangazia ndani ya Qur'ani kwamba huyu jamaa ametangaza uadui na Waislamu, ametangaza uadui na wanadamu, na ni lazima na sisi kama wanadamu Allah ameturuhusu kwamba na sisi tujiandae kivita dhidi yake. Kwa hivyo vita dhidi yake ni kuwa na silaha, na miongoni mwa silaha ni usomi. Na ndio maana alhamdulillah tukasema baada ya maktaba kwamba imeshatimia, ni lazima tutakuwa tunasoma kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tunafaa tupige vita hivi vya kishaitani kwa namna gani. Kwa hivyo miongoni mwa taratibu zitafanyika hapa. Hapo chini kuna hall. Hapo chini kuna hall, na hiyo hall itakuwa ni sehemu ambayo inatumika kwa wanafunzi kusoma, lakini pia kutakuwa kuna siku maalum ndani ya wiki kwamba watu wanakuja wanakusanyika hapo ndani, tunawafungia speaker na tunawafanyia visomo vya kisheria free of charge. Hiyo itakuwa ni Qur'ani inasoma free of charge kwa kila mwenye matatizo ya kisheitani, kila mwenye matatizo ya sihri, kila mwenye matatizo ya masi na ain. Kwa nini tumeandaa sehemu au tumeandaa jambo kama hili? Kwa sababu tunatambua kabisa kwamba kuna baadhi ya ndugu zetu ambao wanapatwa na matatizo kama hayo, lakini hawajui njia ya kujitoa katika shida kama hiyo. Hatimaye inawapelekea wao wanakimbia kwa waganga wa shirikina, na hilo ni jambo ambalo limeenea katika jamii, kukimbilia kwa waganga wa kishirikina. Lakini pia baada ya kuwa walikuwa wakimbilia kwa waganga wa kishirikina, alikuwa tukizungumziwa vitu kama hivi tunatukuta labda ni jambo la kawaida au ni jambo tu linazungumzwa lakini halipo, lakini ni kwa sababu ya kwamba watu hawaoni. Lakini pia miongoni mwa neema za Allah ni kwamba kwa muda huu wa sasa ni maisha ya mtandawazi, kwamba kuna mambo yanafanyika sasa tunaanza kuyaelewa, kama kuonekana baadhi ya dada zetu kukimbilia kwa kina Ezekieli, kukimbilia makanisani kwenda kuombewa. Hiyo ni kuonyesha wazi kwamba kabla hawajakimbilia kwenda kuombewa makanisani kwa waganga wameenda wengi, lakini kwa sababu hakuna TV ya kuonyesha kwamba wao wanaenda sehemu kama zile. Kwa hivyo munkar unafaa kuondolewa kupitia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni kusomwa, baada ya kusoma kutendea kazi. So kutendea kazi ni ruqya ya kisheria na yale ambayo yataelezewa kulingana na vitabu vya kisheria kuhusiana na madawa ambayo ni ya sunna kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tuangalie wanazuoni walichunguza vipi namna ya kuleta madawa ambayo ni ya sunna, kama dawa ambazo ni maathura na dawa ambazo ni mujarrab, ziko mbalimbali. Na insha Allah pia itakuwa ni miongoni mwa bezi ambazo tunazifanya hapa ni kuhakikisha kwamba tuko na dorji rasmi za kuweka madawa ambazo madawa haya watakuwa ya kuwasaidia watu ambao wamesubika na matatizo kama haya. Jazakumullahu khair, karibuni sana.